Kuweza naye kutabaruku hapa
الله أكبر ولله الحمد.
kwa kuweza naye kuweka changa
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
katika kaburi hili.
الله أكبر. لا إله إلا الله والله.
Assalamu alaikum tena ndugu viongozi mbalimbali. Sasa tunaanzisha utaratibu wa viongozi wetu wakuu kwenda kutuwakilisha katika kumzika mwenzetu, na kwa sasa tunamwomba kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Na basi mpenzi mtazamaji, sasa ni zamu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza naye kuweka mchanga katika kaburi hili. Ama bila shaka Mheshimiwa Rais amekuwa na huzuni, manake hata unapoiangalia sura yake kwa kweli ama amehuzunika sana, kwa sababu ni mwenzake ambaye walikuwa wanashirikiana katika kuwaletea wananchi maendeleo, lakini Allah ni kwamba amempenda zaidi na huwezi kuweza kuisemea hali yake ambayo sasa ni Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kabi naye akiweka mchanga katika kaburi la marehemu Maalim Seif.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mufti, tafadhali kwa heshima na taadhima.
Bila shaka naye tayari ameshaweka mchanga ule ikiwa ni katika kutabaruk.
Shukran Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Aman Abeid Karume.
Naam, sasa anaondoka, sasa anaingia rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume. Ni watu ambao walifanya kazi pamoja kutafuta mwafaka kwa wananchi wa visiwa vya Zanzibar. Dr. Aman Abeid Karume naye kwa kweli anasema mimi sitaki kutia kwa namna hiyo ya shepe, sasa mimi nataka kutia kwa mchanga kabisa, kukamata kwa mkono, na hii ni katika kumkumbuka na ni katika kuonesha kumbukumbu ya hali ya juu vipi ambavyo alishirikiana na marehemu katika kuiweka sawa Zanzibar.
Na sasa shukran sasa Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein.
Na huyo sasa ni Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa awamu ya 7 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naye akiweka mchanga katika kaburi hili, na naye vile vile amefanya kazi naye katika uongozi wake akiwa ni makamu wa kwanza wa rais katika muhula wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7.
Asante. Namwomba makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed.
Sasa anayefuata ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah, naye tayari anaweka mchanga ule kutoa baraka zake kwa Mheshimiwa
Anayefuata sasa ni Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Spika, tafadhali.
marehemu Maalim Seif. Spika wa Baraza la Wawakilishi naye ni miongoni mwa waliohudhuria hapa, naye anakwenda kuweka mchanga katika kaburi hili la marehemu. Kama ulivyokuwa unasikia hapo na huyo MC, ni kwamba sasa ni zamu ya viongozi mbalimbali kuweza kwenda kuweka mchanga katika kaburi lile, na wananchi huku wakiwa wanashuhudia kila ambacho kinaendelea, nao wakisubiri ile nafasi yao basi ya kuweza kuweka mchanga ule baada ya viongozi.
Nashukuru sana Jaji Mkuu wa Zanzibar, tafadhali. Nashukuru sana kwa heshima na taadhima wajumbe watano wa familia, tunaomba na wenyewe watabaruk.
Haya, sasa ni wajumbe watano kutoka katika familia ya marehemu Maalim Seif wa hapa Nyali kuweza kwenda kuweka mchanga katika kaburi lile.
Familia watu watano tafadhali.
Haya, naam, nao wanakabidhiwa mchanga ule kitaratibu ili kwenda kuweza kutia ama kuweka mchanga katika lile kaburi. Naam, mmoja baada ya mwingine kati ya wale watano ambao wanaweka mchanga pale, maanake si kama vile maziko ambayo tumeyazoea huko vijijini kwamba ni mtu tu basi achukua mashepe 10, 15 kwamba ama anataka kaburi nzima kuweza kuweka changa peke yake. Hii ni utaratibu maalum hasa kwa viongozi kama hawa kwamba kila mmoja aweze kupata nafasi kuweka mchanga katika kaburi.
Sasa tunaomba viongozi sita wa ACT Wazalendo tafadhali,
Naam, sasa ni zamu ya wana ACT Wazalendo, miongoni mwa wale ambao wanashirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuongoza nchi hii ya Zanzibar hapa, na waona viongozi hapo wakiwa wanaangaliana nani ataanza, maanake tuanze na kiongozi mkuu hapa, na bila shaka huyu ni Mheshimiwa Jussa.
wakianzia na kiongozi wao Zitto Kabwe, Mheshimiwa Zitto Kabwe tafadhali, pamoja na wenzako.
Haya, Jussa huyo ambaye anaingia hapo kwa kigari, naye anatia huu mchanga hapa. Ni mwenye huzuni kwa kweli, Mheshimiwa Jussa hapa kwa kweli kuweza kuweka mchanga hapa katika kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye alikuwa anashirikiana naye kwa kila hali, na ushirikiano wake huu na Wazanzibari au viongozi sasa wa ACT ndio wanaingiza mchanga katika kaburi hili. Naam. Na mpenzi mtazamaji, unaendelea kuyapokea matangazo pamoja na kuwafuatilia katika vyombo vyetu vya habari vya ZBC TV, halikadhalika na ZBC Radio, moja kwa moja kutoka hapa Nyali, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini, hapa kisiwani Pemba, katika mazishi haya ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Asante. Sasa ni zamu ya katibu wa CCM mkoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Tafadhali.
Sasa ni zamu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuweza nao kuweka mchanga katika kaburi hili, kwamba kila mtu anapata nafasi kuweza kutabaruk ndani ya mazishi haya ya leo hapa, na kila mmoja anapewa nafasi tu ya shepe moja ama pauro moja kuweza kuweka.
Asante sana. Sasa ni mwakilishi wa CDF Major General Simuli, tafadhali.
Naam, sasa ni viongozi hao ama wawakilishi wa wanajeshi kuweza nao
Asante afande. Na mwisho kabisa ni mwakilishi wa vikosi vya SMZ Komodo.
kuweka mchanga, na hiyo ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Sasa ni vikosi vya SMZ, yani idara maalum hizi za SMZ, nao mwakilishi wao kuweza kuweka
Karibu sana. Asanteni sana.
udongo.
Hawa wametuwakilisha sote katika mazishi haya, na tunaomba radhi sana kwa usumbufu kwa yule ambaye hakupata fursa ya kushiriki hapo mbele. Asanteni sana, shukran.
Naam, sasa kwa sababu viongozi mbalimbali, wawakilishi wa vikosi na wawakilishi wa vyama walishaweka mchanga katika kaburi lile, sasa ni utaratibu mwingine ambao unakuwa unaendelea hapa, lakini sisi hatuwezi kusema ni kipi. Bila shaka wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji utakuwa unakishuhudia, lakini vile vile bado wanajeshi wanaendelea kuweka mchanga huu na wale viongozi maalum, manake si kila mtu kwamba haya nami niweke mchanga. Hata mimi mtangazaji pia ningelikuwa na nafasi ningeweza kwenda kuweka mchanga, lakini hiyo si nafasi yangu kwa sasa. Nafasi yangu ni kuwaletea tu matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa, na sasa ni wananchi basi nao wanapata hii nafasi, na kwa sababu unaona wengine wanataka kuweka kwa mikono kwa sababu pengine vyombo ni vichache hapa, kila mmoja anataka kuweka nafasi.
Ndugu washiriki,
Wananchi.
viongozi wa ACT hapa Pemba wanatangaza khitma kesho uwanja wa Jadida baada ya salatul asri.
Naam, ni kiongozi wa wilaya wa ACT kwamba anatangaza hitma kesho katika viwanja vya Jadida kule Wete.
ACT Wazalendo na serikali kwa ujumla. Okay, ndugu wananchi, naomba kurejea tangazo hili. Uongozi wa ACT Wazalendo pamoja na serikali wanatangaza kwamba kesho baada ya asri kutakuwa na khitma uwanja wa Jadida pale Wete. Asanteni sana.
Naam, hiyo ni hitima ambayo itasomwa katika uwanja wa Jadida kesho baada ya swala ya alasiri kwa wale ambao watakuwa pale.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Naam, basi tusikilize Qur'ani ambayo inasomwa huku shughuli ya kutia mchanga ikiendelea katika kaburi hili.
الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلين وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال.